Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Sana. Of course leo tuko na miongoni mwa washikaji ambao wako bomba sana sasa hivi kwenye game, so yuko na track yake moja ambayo inasumbua sana hususani kwenye swala la mapenzi. Sasa leo kadondoka hapa, nilikuwa tupige naye story tuone kile ambacho kinafanyikaga. Mzee wangu ni aje?
Asema niko poa kabisa.
You good?
I'm good.
Hivi kuna kale ka feeling unakasemaga pale TikTok. Yeah. Nataka tuanzie kwanza na ile idea mpaka ukaja nayo mpaka ikaanza kutrend CENTANO, watu wanajua oh, huyu jamaa bwana yuko na vitu hivi. Ilipelekea mpaka maybe ikazalisha ngoma ile au?
Naweza nikasema zile ni idea tofauti kabisa na kwenye sanaa yangu ya kuimba. Vile ni vitu tu ambavyo nilifikiria kuvifanya consistently kwa ajili ya kujitengenezea watu. Yeah, lengo ilikuwa kuwakusanya tu watu, so I have to come with one idea ambayo inaweza ikaniletea watu. Then baada ya hapo ndo mziki ufuate. Yeah, kwa ni tofauti na mziki kabisa. Yeah.
CENTANO ilikuwa jina kubwa before hata ile. Watu walikuwa wanamfahamu jamaa kulingana na kazi yake anayofanya. Ni kwamba ni watu wa karibu ambao ulikuwa nao, kwa mfano kama Chemical na watu wengine ambao walikuwa wanasogeza kazi zako before wewe kuja moja kwa moja mbele na kazi zako.
Naweza nikasema kwa kiwango kikubwa sana labda Chemical alichangia sana kufanya watu wamjue, ingawa watu sometimes walikuwa wanashindwa kumtofautisha CENTANO huyu au kumfananisha CENTANO huyu na CENTANO wa Chemical. Nimekuwa nakutana sana nao maswali hivi, wewe ndio yule CENTANO wa kwenye I'm Sorry Mama? So watu wengi wanashindwa kwa sababu ni kitambo pia, ukiangalia kutoka 2016 August mpaka kuja kuwa nafanya sasa hizi TikTok ni muda mrefu sana, almost kama miaka 4 hapo kati. So watu walikuwa wanashindwa kuwa na uhakika na hicho, lakini kwa baadhi ya watu ambao wananifuatilia since way back wanakuwa wanaelewa kabisa. Kwa hiyo kwa kiwango fulani Chemical pia amechangia. Yeah.
Tupo tofauti. CENTANO ule na huyu ni utofauti wao ni upi?
Utofauti wao ni kwamba yule alikuwa chini ya Kazi Kwanza, alafu huyu ni yeye mwenyewe one man army. Yeah, utofauti wao ndio uko hapo tu.
Ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja.
Mimi nikajua CENTANO yule na huyu ni watu wawili tofauti kabisa ambao sisi maybe hatujai kuwaona, lakini kama ni mtu mmoja ambaye ni yule ambaye tunamfahamu basi it's good. Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana na Chemical. Nataka tujue faida ambazo ulizipata ukiwa kwa Chemical.
Naweza kusema faida ya kwanza ni kuwa na ile ID, kutambulika, kwa maana kwamba inawezekana mtu asinifahamu, lakini nikishamwambia kwamba mimi ni fulani, niliwahi kufanya kitu fulani, inakuwa ni rahisi mtu kujua anazungumza na nani. Kwa hiyo ile ilinipa kama utambulisho, ni utambulisho wangu mpaka kesho. Nikiwaambia mimi ni CENTANO ambaye niliimba chorus ya I'm Sorry Mama au nimefanya ngoma za Kilwa Yetu, sijui African Heritage, watu wanakuwa wanaelewa. Yeah.
Kuna kipindi tuzeni kundi wewe na Chemical kulingana na ukaribu wenu.
Hatujawahi kuwa kundi, japo sisi pia kuna kipindi kwa tunataniana like, oh, hili ni kundi ujue sisi tunaitwa Seche au Keche au Cheke kulingana na majina yetu jinsi yalivyo, Chemical CENTANO, but hatujawahi kuwa kundi. Yeah.
TikTok kulisababisha vipi mpaka ukazalisha ngoma hit ambayo inapendwa sana?
Nafikiri nimetengeneza mazingira mwenyewe kwanza kabla, na ndio maana nikasema ilibidi kwanza nianze kufanya vitu fulani ambavyo vitaniletea watu kwanza, kwa sababu ukiangalia numbers na followers almost 270,000 kwenye TikTok yangu, kitu ambacho nimekipata ndani ya mwaka jana tu peke yake, sio, unaelewa? Kwa hiyo ilibidi kwanza nianze kutengeneza watu and then baada ya hapo niweze kuwa naachia kazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kiwango kikubwa TikTok imesababisha hii ngoma kwenda viral kulingana na mazingira ambayo tayari nimesha yaandaa tangu mwanzo. Yeah.
Unajua kama itakuwa hit kama ilivyo hit sasa hivi?
Kila msanii anapokuwa anatengeneza kazi yake huwa anategemea matokeo makubwa sana. Na hii ndo nguvu ambayo inatufanya kila siku hata kama kazi inafeli, kesho naingia tena studio kamina, sasa hii hawachomoi. Kwa hivyo matarajio yangu ilikuwa ni kwamba hii ngoma itaenda kufanya vizuri. Japokuwa sasa mara nyingi sana hata unapofanya kitu sawa unaweza kuwa na expect, lakini hii imekuwa kubwa zaidi yani kuliko pale ambapo nilitegemea mimi. Nilitegemea saa itakuwa inafanya vizuri, lakini si kama ambavyo imepata ushirikiano mpaka kutoka kwa watu maarufu, kitu ambacho unaweza kaona imekuwa nadra sana kwa Tanzania kwa muda mrefu sana kukuta wasanii labda watu maarufu wakisapotiana. Imekuwa ni kitu kigumu sana, lakini ngoma hii hapa imekipata hicho kitu.
Ni msanii gani maarufu sana ambaye kasupport, ambaye zamani alikuwa support?
Si kama hawasapoti, isipokuwa ni kwamba kuna ile tu kujitoa kwa ajili ya kitu cha mtu. Mara nyingi sana tumeona imekuwa haitokei. Kwa hivyo lakini ukija kuangalia kwenye kazi yangu mimi unamkuta Aishi Manula, unamkuta Gigi, unamkuta Nandy, unamkuta hawezi jua kwa sababu ngoma inazungumzia mapenzi, inazungumzia pesa, huwezi jua labda changamoto za pesa pia kutafuta kwake, kuhaso kwake kumesababisha pia apende ngoma. Kwa hivyo nobody knows, yeye ndo ana majibu kamili, lakini kubwa ni kwamba tu ameweza kutoa support yake.
Namba zinasoma kubwa sana pale YouTube au?
Namba kwangu mimi ni kubwa, naweza nikasema hivyo ni kubwa, lakini mi binafsi huwa nasema kwenye ukubwa wa kitu huwa sipimi tu kwenye namba za YouTube, kwa sababu YouTube ni sehemu ambayo naweza nikasema ni soko, lakini pia kuna sehemu zingine, kuna mtaani, kuna radios, kucheza kazi zako, kuna interviews, kuna ile recognition yenyewe, kwa sababu unaweza kuwa unasoma una namba nyingi, lakini watu bado hawakufahamu wewe ni nani. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho siwezi kusema tu kwamba nimeinvest kwenye kuona namba tu kwenye YouTube. YouTube numbers mtu anaweza hata akanunua au akalipia promotion, lakini huwezi kununua watu, ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninachokishukuru ni kwenye numbers za watu haswa. Yeah.
Nataka tupate background kidogo ya hii track.
Hii ngoma bwana, kwanza kabisa sikuwa nimeitoa rasmi. Ilikuwa tu ni vibe ya studio and then nikafikiria nije na kitu ambacho kinagusa upande wa mapenzi na kinagusa upande wa maisha, kwa sababu mara nyingi sana si wasanii tumekuwa tunakutana na hilo swali, kwa nini mnapenda kuimba nyimbo za mapenzi pekee? Lakini ukiangalia kwa mfano mimi nina nyimbo za kuelimisha nyingi sana ambazo pia hazijawahi kuwa zimefanya vizuri kwa kiwango hicho mtaani. So nikasema labda sasa hivi niambatanishe mapenzi, niambatanishe na pesa. So direct tu nikapata jina hilo moja kwa moja ambalo limejitosheleza. Sasa nikaja nikairekodi usiku, verse zikakosekana, asubuhi nikaipost TikTok, afu nikalala. Nilivyoamka mchana, feedback yake kidogo ikawa okay, inabidi urudi studio malizie verse. So nikarudi studio nikamalizia verse, kama baada ya wiki moja kazi ikatoka rasmi. Feedback ikazidi kuwa kubwa zaidi baada ya hapo. Lakini kitu kingine ambacho watu hawajui, hii haikuwa ni kazi ile official released, kwa sababu nyuma yake wiki mbili nilikuwa bado nina kazi ya kufanya promotion ya wimbo ambao nilikuwa nimefanya na Kusa remix ya Fall in Love. Yes, kwa katikati hapa nikasema tu acha kwanza niwape hii wakati wanaendelea kufanya challenges, nimalizane na hili, nikimalizana nalo huku challenges zitakuwa zishakuwa nyingi, then itakuwa ni rahisi kufanya official release, alafu then hivyo.
Yeah. Bwana kubwa sana hiyo. Sasa juzi bwana nilikuwa napiga story na moja ya msanii bwana, anakuambia kitanzania Tanzania hakuna mtu ambaye katoboa. Yaani katika wasanii hakuna ambaye katoboa. Kinachotuaminisha kwamba mtu katoboa ni kwa sababu ya namba ambazo zinapatikana kwenye digital platform. Yeye anaamini kwamba mtu yeyote kwenye digital platform ana namba. Kwa ukisema msanii katoboa, yeye anaamini ni uongo. Hebu tupe comment yako hapo.
Kwangu mimi naweza nikasema kutoboa tafsiri yake tu ni mtu kuachieve ndoto zake, sio kwenye swala la numbers au kitu gani, kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba numbers zinanunuliwa. Hakuna sehemu ambazo numbers zinunuliwi. I don't know about iTunes, lakini Spotify unaweza kununua numbers, YouTube unaweza kununua numbers, kila sehemu unaweza kununua numbers. Kitu pekee ambacho huwezi kununua ni watu. Kwa mimi binafsi naweza kusema ukikamilisha ndoto unakuwa umetoboa, kwa sababu inategemea na lengo lako na geographical position uliopo. Huwezi kusema tunalinganisha mziki wetu na wa Nigeria. Wenzetu wako na geographical position tofauti, wako na connection tofauti, wako na multimedia ambazo ziko tofauti sana na sisi. So sisi ambacho tunakifanya ni kwamba nataka kuachieve goals zangu kwamba mwaka 2010 usiishe labda sijanunua gari, nakuwa nimetoboa. Yani lazima iwe hivyo, you must celebrate yourself before anybody else. Yani kabla mtu mwingine yeyote kukwambia hujafika, lazima we pia uwe na goals zako ambazo umeziseti, kwa sababu kikawaida tu ukisema labda wasanii wa Tanzania hawatoboi, basi kila mtu kwenye maisha ya kawaida akiwa Mtanzania tu hatoboi, kwa sababu hakuna mtu ambaye labda ameweza kwa labda rais peke yake ndio anaweza kusema mimi nimetoboa, kwa sababu yeye at least ana ile guarantee ya safety, ana guarantee ya mshahara, ana guarantee ya kubadilisha maisha yake vile vyovyote anavyotaka, kwa sababu sera zote ziko chini yake. Kwa hivyo kitanzania kutoboa, watu wanatoboa sana. Yaani hata ukiwa msanii ambaye uko Kigoma, lengo lako uje Dar upate chumba, uishi, uendeshe maisha yako miaka mmoja, miwili, mitatu, ununue kiwanja, ukiweza kukamilisha hivyo vitu unakuwa umetoboa pakubwa sana, kwa sababu sisi tunajua tunakotoka ni maisha yapi. Kwa labda huyo aliye comment sijajua maisha yake, lakini nahisi lifestyle yake kidogo atakuwa mtoto wa mama sana. Hajui kuwaso.
Oya, jamaa anakwambia mtoto wa mama atakuwa ajui kwaso. Kwani hivi kuwa msanii mkubwa lazima mkabishane bishane pale Instagram, mtukanane tukanane, yani watu ndio wajue kama fulani huyu bwana, fulani labda uwepo kwenye midoni mwa watu.
Sidhani kama hii kitu inamfanya labda ndo awe msanii mkubwa. Sifikiri kabisa kwa upande huo. Mi nachoamini kazi ndo zinazomfanya mtu awe mkubwa. Kazi peke yake, hamna kitu kingine chochote. Hivi vitu vingine sijajua, ndo wanasema showbiz and stuff, lakini sidhani kama vinachangia sana kuifanya sanaa ya mtu ikue. Sana sana sawa, inaweza kufanya watu waendelee kujua bado upo, lakini sio kwa sababu kazi zako zipo. Determination ya msanii huwa ni kazi yake, sio showbiz yake au anafahamika kiasi gani. Watu wanamfahamu Baba Levo, lakini mpaka kesho Baba Levo ana muda gani hajaachia kazi labda, lakini haimaanishi si msanii. Lakini hauwezi kusema kwamba Baba Levo mziki wake umekuwa. Ni Baba Levo amekuwa, lakini sio kwenye mziki wake. Yeah.
Bwana pale nchini Kenya pale kuna mchekeshaji mmoja hivi anaitwa Eric Omondi. Juzi kati bwana alikuwa anajaribu kufananisha kwamba Bongo wasanii hawajakuwa kimuziki, ila show business ndo zimekuwa kimuziki. Akatolea mfano kama Ian inawezekana ni msanii mkali sana kuliko Diamond Platnumz. Wiley ni msanii mkali sana kuliko Diamond Platnumz, ila tu Diamond Platnumz kawazidi wasanii wengi wa Kenya kwa sababu ya show business, na ndo hicho ambacho kipo Tanzania. What your comment?
Mi sidhani kama ni kweli. Sidhani kama ni kweli. Kumlinganisha labda Diamond na msanii yoyote Kenya, sidhani kama ni sawa. Kwa sababu una determine vipi ukubwa wa mtu kwa kusema tu labda unamlinganisha na kwenye lipi, yani labda ile sustaining yake, lifetime yake kwenye muziki au numbers au labda bajeti anazoweka kwenye nini, kila kitu Diamond anawazidi wasanii wa Kenya kwenye kila kitu almost. So huwezi kusema labda Diamond kinachombeba tu ni showbiz. Wapo watu wanafanya showbiz Bongo kuliko Diamond, wapo wengi sana na tunajua, lakini hawako kwenye piki ambayo yupo Diamond. Kwa hivyo sidhani kama ni kweli, sifikiri kama ni kweli.
Zile project za heritage ambazo kwa wanafanya na Chemical, nataka nijue the way ambavyo zilikuwa karibu na serikali. Ulifaidika nini?
Kwangu mimi ni kuliko faida nyingine yoyote. Inanisaidia kuniweka karibu na watu ambao najua nikiomba ushauri wa kitaaluma inakuwa ni rahisi zaidi kupata. Kwa hiyo kwa mfano nikisema naenda chuo kikuu Mlimani pale, naweza kuonana nikaongea na profesa yeyote yule kwa kujitambulisha tu kwamba mimi ni fulani na nina shida 1 2 3 4 5 6 ya kitaaluma, na nasaidika mapema sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimenisaidia sana.
Chemical baada ya kwenda nje kusoma kuna kitu kilipungua kwenye mziki?
Kwangu mimi hapana. Mimi muziki wangu huwa umejitenga sana na mtu yeyote mara nyingi sana, kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano mimi nashinda studio, nalala studio muda wote, yani sehemu ambapo naishi mimi ndo kuna studio kubwa tu ambao imechangia kuleta wasanii wengi sana. So pale panashinda wasanii wa aina zote, lakini hata ukiangalia page yangu ya Instagram si post labda nikiwa na staff fulani au staff fulani, kwa sababu mimi najaribu sana kuutenganisha muziki wangu na watu. Nataka muziki wangu pia ujielezee wenyewe tu kwamba okay, anafanya muziki. Sishindi kufanya hivyo vitu, labda kufanya hizo showbiz au shobo na vitu kama hivyo, lakini mimi nachotamani kwanza nipate ni ile recognition kwamba anapambana kwanza kabla ya kitu kingine chochote, na ndo kitu nachokiamini sana. Yeah.
Mafanikio mwanaume wanakuambia nyuma kwa mwanamke au vipi? Hebu twende kwa CENTANO hapo. Nyuma kuna geo yoyote? Kwa sababu tumeona ndugu zetu juzi wanabishana bishana hawa. Ukija kwa karibu sana utakuta kuna mtu mmoja alikuwa pale kati akasababisha yote hayo. Mpaka sasa hivi huyo mtu naye yuko na maisha yake na wenyewe wako na maisha yao, then maisha yanaendelea.
Actually nahisi kauli watu walimaanisha zaidi kwamba nyuma ya kila mwanaume kuna mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Yes, exactly. Hata mimi yupo mamangu. Yeah, ni mtu ambaye amekuwa ananipush sana kufanya anachofanya. Ni mtu ambaye Ushauri wa hapa na pale, ni mtu ambaye amesimamia maadili yangu kwenye kila kitu nachokifanya, nataka kujua okay, uko vipi, uko aje, hivyo. Yani ni mtu ambaye ananiombea sana na uhakika. Kwa hivyo kwangu mimi mama yangu ndo mwanamke ambaye yuko nyuma ya mafanikio yangu sana.
Mmoja wa washikaji kitu ambacho wanaogopa sana ni pale boyfriend girlfriend yake anaaga kwamba nataka nifike Dodoma nikasalimie labda kutalii na vitu kama hivyo hapo. Ushawahi kuaga siku moja girlfriend yako anakuambia enda Dodoma? Kuna rafiki yake mara kupiga piga route nini?
Hapana, sijawahi kupitia hizo moment. Sijawahi kupitia hizo moment kabisa.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe ukipendi kwa msichana wako?
Kitu ambacho naweza nisikipende ni mtu kutokuwa tu ana appreciate juhudi zangu nikiwa najitoa kwake. Kama ha appreciate ni kitu ambacho sikipendi sana. Yeah.
Bora simu isipokelewe au ipokelewe na usikie vitu vingine.
Apokee tu. Bora simu ipokelewe tu. Kwenye reality, ukweli wa mambo. Kufichana fichana hii kitu huwa siipendi sana. Siipendi kuliko chochote. Yaani bora nijue okay, nafasi yangu ni and then mimi nitachagua nikae au niondoke. Kwa bora mtu apokee simu.
Bora message ipi ile bwana, siji bwana mama sio kafanya nini na nini, au nakuja alafu atokei.
Kwangu mimi moments hizo hakuna kwa sababu binafsi si date watu ambao bado wako chini ya mamlaka ya wazazi. Yeah, I don't do that. Not actually wamama, wapo wadada ambao wanajielewa na akili timamu, wanaaswa, wanapambana, wako free na mambo yao. That's a kind of what I do. Siwezi kudate na mtu ambaye bado yuko chini ya misingi ya mama yake. No. Hapana.
Msemo kwamba mshikaji kisha upgrade kwenye muziki yupo anaenda next level, lazima awe na binti fulani Bongo Movie au video vixen mmoja ambaye kashakuwa kwa sana, ili tumsogeze hapa kana nani kwako eh?
Hapana. Hapana. Kwanza kitu cha kwanza ambacho mimi sikifanyi, sipendelei sana kudate na mtu maarufu. Sipendelei sana kwa sababu tension, sipendi kuwa chini ya tension ya kitu chochote. Ku expect labda kuna chochote kibaya kinaweza katokea, ni vitu ambavyo huwa vinanikata sana kwenye kazi zangu. Kwa sababu muziki lazima uwekeze akili yako sana kuliko chochote. Sasa ukishakuwa tena unafanya mahusiano ambayo design kama ni showing off tu, sio mahusiano, sidhani kama nitafika mbali, sifikirie. Yeah.
Kuna mtu mmoja alikwambia ni ngumu sana kupata mwanamke mwingine ambaye hayuko kwenye cycle ambayo wewe upo.
Ni ukweli kabisa. Ni ukweli. Ni ngumu, lakini inawezekana.
Unawezaje?
Inawezekana. Penye ugumu hapo hapo ndipo watu wanapopenya, kwa sababu hata kusema kutoboa tu, kutoboa ni kitu kigumu, lakini kinawezekana. Na watu wana hustle, it will take long time, lakini utapata tu ukiwa una nia ya kupata, unapata tu. Yeah.
Tutegemee project nyingine baada ya muda gani?
Nafikiri kwa sasa hivi nataka kwanza nimalizane na video ya huu wimbo. Baada ya kumalizana na video ya huu wimbo ndo nitafikiria next project itoke wakati gani. Lakini kwa sasa hivi akili zangu zote nimewekeza kwanza video itoke kwa sababu watu wanadai video, and then baada ya hapo ndo nianze kufikiria next project inatoka lini.
Expect video hiyo ya namna gani kwa akili ambayo inakuja kichwani? Japo jamusha director.
Bwana. Binafsi siwezi kulizungumzia hilo sana, ni kwa sababu nafikiri ni kazi ya director kwenye kunionyesha tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, and then nikiona concept yangu na yake viliendana nadhani nitafanya, lakini siwezi kutabiri kwa sababu kwa bahati mbaya sana mi sio mchoraji sana mzuri wa stories na nini, sio mzuri sana upande
Wasanii ni wabishi sana sana, tena director anakuja na hiki, ama sitaki, weka kile.
Ujuaji ni kitu ambacho mi nimekosa, sina ujuaji sana, yani sina ujuaji, na ndio maana mi nimetokea tu kuwa najifunza vitu vingi ili nijitoe kwenye ujuaji sana. Yeah.
Neno la mwisho ambalo unalo mzee wangu?
Neno kubwa ni kushukuru tu kwa Watanzania, kushukuru kwa mashabiki ambao wamekuwa na support mziki mzuri regardless wewe ni nani. Unajua kuimba au hujui, lakini wakiona kitu ni kizuri kinafaa support, wakatoa support. Shukrani zao za dhati sana sana sana. Lakini pia cha zaidi ni kwamba video itatoka very soon kwa watu wa subscribe pale kwenye YouTube channel yangu, natumia Centano. Wanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia Centano Boy Instagram, Centano Boy 26 kwenye TikTok, hivyo tu.
One more time na Centano of course kupitia Instagram, YouTube huko na Facebook kwa bwana. So Oya, kuna maswali hapa bwana, kuna ndugu yangu nimeelezea hapa. Nakwambia kuna issue za mikopo ya serikali. Kuna tuzo za mwaka za TMA mwaka huu, of course, management remix ya ngoma. Okay. Kuna issue ya mikopo ya serikali imetoka sasa hivi mzee wangu. Watu wanakopa. Nataka nipate maoni yako wewe kwa kile ambacho kinaendelea. Mikopo imetoka. Yapi maoni yako? Centano anategemea kukopa?
Nafikiri kwenye kukopa hapo inahitajika elimu kwanza kabla ya kitu chochote, kwa sababu huwezi tu kusema una opportunity ya kukopa ukakopa bila kujua unaenda kufanyia nini na huo mkopo. Kwa hiyo cha kwanza cha kuconsider before nijibu nitakopa, nitahitaji kwanza kupata elimu juu ya kitu husika, kwa sababu mkopo manake kuna deni hapo. Kwa hiyo siwezi kujiingiza kwenye madeni ambayo sijui pesa yenyewe naichukua naipeleka wapi. Kwa hiyo nafikiri kabla pia ya kutoa kusema wanakopesha, waangalie pia kutoa elimu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna watu wengine wakikopa tutatafutana hapa, tutatafutana sana Bongo hapa na hatutapatikana.
Mimi nakupa nini tunaita? Nakupa concept. Inabidi uende pale BASATA au uende bodi ya filamu ukapate elimu kidogo ya kuhusiana na mkopo. Alafu then najua ukitoka huko maybe utakuwa na mawazo mapya ya kwamba nitakopa au sikopi, lakini kuna milioni 1 mpaka milioni 50 pale inatakiwa ukope, lakini ukiwa na project ambayo itasababisha mpaka wewe hizo hela bwana zitafika humo. Lakini moja gezo nimeambiwa bwana, lazima una account ya benki ndio tunajua ile inaingia muda gani, unafanya kazi gani mbali na muziki. Lakini ndugu yangu, kwa swali lingine nakwambia, tuzo mwaka huu bana, tuzo za mwaka huu, mwaka jana ulitoa track.
Yeah, nimetoa track, nafikiri nimetoa track hii Mapenzi au Pesa ni ya mwaka jana, labda ya si imetoka mwaka jana.
Kumbe tumezaa mwaka jana.
Na project ambayo pia imetoka Fall in Love ni ya mwaka jana, Kiss Me ni ya mwaka jana. Kwa hiyo project zipo zimetoka.
Kwa tunategemea kuwepo kwenye tuzo safari hii.
Probably si yani mimi mara nyingi sipendi sana kukaa kwenye kujustify vitu vyangu, kwa sababu mi ni mtu ambaye naamini zaidi kwenye kubadilisha tu hali yangu ya maisha kuliko kitu kingine chochote. Yani kabla ya kusema labda nitaingia kwenye tuzo au nini, natamani sana nimstaafishe mama yangu kufanya kazi anazozifanya. Yes, afikie sehemu ambapo okay, nina mwanangu nikihitaji, nikiwa na shida hii na hii naweza nikapumzika, then atasimamia. Hicho ndo dream yangu kubwa kabla ya vitu vingine vyote kutokea.
Lakini kwenye tuzo si kuna pesa kule.
Kwenye tuzo kuna pesa, lakini pia recognition. Nafikiri watu wengi wana focus kwenye recognition kuliko hata hizo tuzo zenyewe, na ndio maana kuna watu sometimes wananunua tuzo.
Yeah. Nataka nijue upo kwenye management gani sasa hivi?
Sina management yoyote.
Bwana, tunaendaje mzee wangu?
Sina management yoyote na siamini sana kwenye management, ila ikitokea kuna mtu anahitaji kazi lazima tu tukae tuzungumze, tuone namna ya kufanya kazi, lakini kufikiria sana management nafikiri ni kitu ambacho kinachelewesha watu wengi sana kufikia ndoto zao kwangu mimi. Yes, kwa sababu kukaa chini ya utaratibu wa mtu manake ni mwekezaji anaweka pesa yake na anataka kuona kitu kinarudi. Ni jambo ambalo ni gumu sana. Yeah.
Naogopa baadaye bwana mizi yule.
Nachoogopa ni kwamba wawekezaji wengi wa Tanzania ni watu ambao wanafanya vitu under pressure. Yani anafanya hey, hatari, sisi tunaondoka kesho, kesho kutwa tuna mashow, unajua kitu ambacho hakiwezi kuwa hivyo. Lazima uwekeze kwanza and then ndo uweze kupata. Lakini watu wengi unakuta anawekeza leo, kesho anakuambia sasa tuanze show. Show gani tena? Tuna ngoma mbili tunaanza show.
Ngoma imeenda viral sana. Hakuna rekodi yoyote ambayo imekufuata hapa. Bwana Centano, njoo tukae chini tuzungumze, tufanye kazi.
Zimetokea, lakini kama nilivyosema focus yangu haikuwa sana kwenye kuangalia kwenye labels, kwa sababu kabla sijafanya kazi na mtu yeyote pia lazima anipe strategy zake na nione kabisa kwamba okay, kuna haja ya mimi kufanya naye kazi, kuna potential ya mimi kufanya naye kazi, si tu kwa sababu ameona kitu kimetokea anataka afanye. Hii si sawa kwangu mimi, si sawa. Yeah.
Kwa lazima vitu viwe.
Lazima yani anaambia strategy, anataka tufanye nini, tufanye nini. Nikiona kitu kina faida, hakuna mtu anakataa faida hata siku moja. Wote tunatafuta maisha sisi. Yeah.
Bwana anaitwa Centano, of course, miongoni mwa artists ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana sana sana. Mwaka jana umekuwa mzuri sana kwake, mwaka huu tumeanza vizuri pia, kwa sababu miongoni mwa track ambazo zimefanya vizuri sana sasa hivi ni track ya kwake, Mapenzi au Pesa au vibwana. So iko YouTube pale kwenye madigital platform zote, wewe dondoka hapo msearch Centano, then utakuwa una enjoy muziki mzuri. Kashakwambia video inakuja Na I hope itakuwa ni video kali kwa sababu ngoma ni kali na video yenyewe itakuwa ni kali, lakini pia mwaka huu yawezekana pia kuwa na kazi nyingi sana ambazo huyu mshikaji ataziachia au vipi bwana. Mimi ni Seba Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter jina ni moja tu, so kinicheki hapa inaweza kuwa mchongo zaidi, kwa sababu mwaka 2023 tunasema kaa kijanja zaidi. Mimi nimeenjoy sana kile ambacho alikifanya mwanadada Nandy kwa kutambulisha lebo yake, lakini pia pale Uganda pale bwana, kuna mdada mmoja kafanya bonge moja la bara au vipi, stage ambayo Afrika Mashariki haija kufanyika, yeye kaidondosha pale Uganda na kasema ilikuwa moja dream yake kubwa sana. So nilikuwa natamani hata siku moja kibongo bongo msanii atokeni aangushe lile stage kama lile, alafu tuone vile ambavyo muziki unawekezwa. So kile ambacho kisema Centano kwamba watu wawekeze, basi watu wawekeze kweli na tuone namna ambavyo mambo yanakaa sawa. Tuendelee kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki.